And a family in Nyeri is demanding justice after people believed to be employees of the county government invaded their farm and cut down trees without permission. According to Kagua Githae, the owner, he bought the 6-acre piece of land in 1992 and that he is the rightful owner of the said plot. He now claims the county government has plans to grab the land without giving an alternative parcel, contrary to their earlier agreement, which the county had promised to compensate him with a 14-acre piece of land elsewhere. The county government of Nyeri, through CEC in charge of lands Ndirangu Gashunia, has distanced itself from the reporting, insisting there are no such plans.
Nilipata hii boma kutoka mwaka wa 1992. Nilinunua badala ya kufukuzwa kule Rift Valley na tribal clashes ya 1992. Wakati tulikuwa na mpango wa kwanza kujenga, tukasimamishwa na county government ya Nyeri ikisema hii shamba hawajui iko nini iko nini. Nikawaambia wachunguze. Mwishowe nikaambiwa nitabadilishia hii shamba na ingine ya ekari 14 kule Kabiruni. Wakili akaniambia ni sawa, bora wakupatie title na wewe upatie title yako, si maneno waambie ati itafanya hivi. Nikawaambia wakili wangu ako tayari kupokea title kutoka kwenu, mimi niko tayari kupatia wakili wenu title yangu ili tubadilishe niende Kabiruni. Nikagojea, hakuna yoyote itendeka. Na kwa hivyo naomba serikali, national government na county government, wale wanafuata sheria, tufuate sheria kamili. Nilipo haki yangu ya ubomoaji wa mali yangu.
And that story from Nyeri County brings Weekend at 1 to a close. My name is Dennis Aseto, but at 2 p.m., Robinson Okenya will be in here with Scoreline. Enjoy the rest of your viewing. Good afternoon.